Aisha, tambua kizazi chote, wafalme wote wa majini wanasubiria kafara yako tu itimie ili tuweze kupata uhai zaidi.
Najua kama mnanisubiri mimi, lakini naombeni mnipe muda angalau kidogo tu. Mimi nitakuja nikiwa nimekamilisha kila kitu.
Sheria ya majini haiongezi muda wowote au haimpi mtu yoyote muda wa kuweza kufanikisha kafara.
Lakini mbona majini wote wanaelewa kuwa mimi ndo niliyepewa muda wa ziada, mimi peke yangu?
Tumekupa siku 9, lakini katika siku zote hizo unazurazurura tu, hufanyi kazi yoyote ya maana.
Basi nitajitahidi kufanya hivyo, japo hali ni ngumu. Nilikuwa nahitaji msaada.
Kama usipoweza kufanikisha hiyo kafara yako, duniani haupo, ahera haupo. Utakuwa unazurazura tunapatapatapa tu kama mfamaji tu. Fanya juu chini, kafara yako itimie. Narudi baharini, naenda kutoa taarifa kwa mkuu wa majini wa majini kuwa tunasubiria kafara yako iwezekanavyo. Na imani umeshanielewa.
Sawa, nimekuelewa.
Deep naomba voice ya mwanamke akitia ilizi ya kifo.
Usijali kuhusu hilo, kwa sababu sisi kama watu wakubwa, wazee walikaa wakampendekeza Musa. Hajapewa tu, watu hatukukurupuka niseme. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tuliviangalia kwa Musa tukaona anakizi na kufaa kwa kubeba kile kitu. Kwa sababu unaweza ukasema abadilishwe aweke mtu mwingine, inaweza ikaleta madhara pia katika familia yetu au ukoo wetu. Naamini unakumbuka hata matukio ya nyuma jinsi yalivyokuwa yanatokea. Kwa ili hili lisitokee tena, Musa ndiye mtu sahihi wa kubeba ile ilizi.
Unaona mamdogo? Kwa hiyo mimi swala langu lilikuwa tu kupeleleza na kujua, kwa sababu watu wanao complicate hili swala ni watu wengi sana. Yaani kuna muda nachanganyikiwa, mimi natindikiwa ubongo wangu, nashindwa muda mwingine kutafsiri mambo, kuyaweka sawa, kwa sababu mimi sina uungu ndani yangu na mimi sio Mungu. Mimi ni binadamu tu kama binadamu wengine. Kuna muda nahitaji msaada, ndio maana nimekuja kwako kushirikisha hili jambo, kwa sababu ninyi ndio mlikuwa watu wa kwanza mkaiangalia ilizi, mkatangulia kuliona jua. Kwa hiyo vitu vingi nategemea kutoka kwenu nyinyi wazazi. Yaani kuna muda mwingine mpaka naogopa kutoa majibu labda kwa watu ambao wanahitaji kupata majibu. Muda mwingine najiuliza kwamba labda ilizi iko sehemu sio sahihi kwake. Huenda Musa sio mtu sahihi, labda kuna mtu mwingine, kwa sababu ni watu wengi wanao doubt na wengine wamenizidi umri. Yaani hivyo tu, kwa sababu ya hekima ambapo nilipo ndo inanipa ujasiri kuwajibu, lakini kuna muda napata mashaka.
Hilo swala lisikupe shida yoyote, kwa sababu kile kitu hakabidhiwi mtu yoyote tu kwa sababu ya labda umri au hekima aliyokuwa nayo. Hapana, isipokuwa huwa wanaangalia labda nyota ya mtu. Kile kitu huwa kinaendana na, sijui hata nitumie kauli gani ambayo unaweza kuielewa, lakini huwa wanaangalia moyo wa mtu jinsi ulivyo, na kile kitu hakijaanzia kwa Musa tu, hata huko nyuma alikuwa hapewi mtu yoyote ovyo. Sio kwamba wale wana matatizo ya akili. Walikaa chini wakatafakari, wakaona Musa ndiye mtu sahihi wa kukaa na ile ilizi, na endapo ikabadilishwa akapewa mtu mwingine tofauti na Musa, inaweza ikaleta madhara makubwa ndani ya ukoo wetu. Kwa hiyo msimamo ni kwamba Musa aendelee kubaki na ile ilizi. Ni hivyo tu.
Basi sawa, mimi mamdogo nimekuelewa. Nimekuelewa sana yani. Na jambo lililonileta kubwa lilikuwa ni hilo. Vipi, hakuna hata msosi? Maana nasikia njaa.
Chakula kinaandaliwa huko ndani.
Basi sawa, ngoja niangalie hata ndani ninywe hata maji.
Haina
Okay, basi sawa, ngoja ninywe maji kwanza kwa sababu.
Haina shida.
Haya. Mbona unanipita kama tuna ugomvi? Yaani unanipita hata bila ya salamu. Kuna shida gani kwani?
Yaani bora ulivyonisimamisha. Maana nilikuwa na mawazo yananichanganya. Kisa ni wewe. Hivi nyinyi kabisa kwa akili yako wewe kumpa ilizi mtoto kama yule? Eh? Yeye ndo atu control sisi. Eh? Licha na wewe pia una mamlaka, pia kuna wazee. Hivi wazee kabisa wamechukua hatua ya kumkabidhi ilizi mtoto mdogo yule, anatucontrol nini sisi? Eh? Kiukweli mimi sijalizika. Sijalizika hata kidogo. Kiukweli, yani leo imeniuma na ndio maana hata ninapopita akili yangu haipo. Mawenge mengi. Mimi siwezi kumilikiwa na mtoto mdogo kama yule. Hawezi kushika ilizi mtoto mdogo kama yule. Anashikaje ilizi jamani?
Umesema kwamba mimi niko kama msimamizi na walioamua ni wazee. Kama nalijua kwamba wanaoamua ni wazee, ina maana unashindwa kuelewa kwamba mimi ni kama msimamizi tu, kama nilivyopewa mamlaka kwamba ongoze hiki kitu, Musa asiende tofauti na haya mamlaka, asiongoze ilizi kaende kaleta madhara kama ilivyoleta hapo mwanzo. Unashindwa kujiuliza, mimi mwenyewe tu ni mtu, ni binadamu kama nyinyi. Mimi sawa ndio niko hapa nasimamia naongoza, lakini sio kwamba nina mamlaka kufanya kile kitu kwa kukurupuka tu. Naweza nikafanya kitu kikaleta madhara makubwa kabisa tofauti na yaliyotokea hapo mwanzo. Bado shida itakuja kwangu mimi.
Lakini we pia una mamlaka, una kauli ya kusema bwana hiki kitu hakiwezekani. Ilivyo swala hilo unaliona rahisi jamani. Kwa nini mimi hata leo hii kikitokea kikao kikiweka kuhusu hili swala la kuliongelea kuhusu kumpa mtoto ilizi, mimi kiukweli sitakubaliana nalo. Mimi napinga na sijalizika na sitaki hata kuelewa, kwa sababu haiwezekani mtoto kama yule atucontrol sisi, na atashikaje vitu vikubwa kama vile? Wakubwa wenyewe tu wanashindwa kuvicontrol, na wakubwa wenyewe vitu vinakuwa vikubwa, mtampaje mtoto kama? Kiukweli mimi sijalizika. Yani hilo kae ukijua sijalizika kabisa.
Unajua kuna muda wakati nafikiria mpaka nakuonea huruma kabisa yani. Hata tukibishana sasa hivi kuanzia hapa tunavyoongea mpaka jioni, hata nikiongea maneno ya msingi na yenye busara kiasi gani, bado hauwezi ukanielewa. Utaendelea kudoubt kwa sababu halmashauri ya ubongo wako inaamini kile ambacho nakiamini na ambacho nakiongea hapo, lakini sivyo kabisa, ni vitu tofauti tunavyoviwaza kichwani.
Hili swala limetokea, mimi lazima nipambane na nitapambana niwezavyo. Nitavalia kibwaya kama mcheza show, niende kwa hao wazee ambao wanampa mtoto mdogo vitu kama vile. Nitalipambania hizo na nitalishikia bango. Haiwezekani kwangu, hapana. Sijui unanielewa.
Sasa siku nyingine, hata kama una ugomvi na mtu, jaribu hata kumpa salamu, hata kama una kisilani moyoni, kwa sababu unaweza ukadondoka hapo, mimi ndo nikakokota.
Salamu ili iweje? Kwa hili swala eti nikusalimie ili iweje? Kwa sababu wewe ndo chanzo.
Asante.
Habari ndo hiyo. Kaeni chini mfikirie. Musa.
Yaani ndugu yangu, bora umekuja hapa na nimekuitia kwa jambo hili.
Mhm.
Mimi mwenzenu sasa hivi namuogopa mdogo wangu. Yaani ni mdogo wangu lakini namuogopa kama mtoto wa jirani.
Kwa nini tena dadangu?
Juzi kamleta mtoto wa huko kamuokota, mtoto alienda kuzika huko makaburini. Yeye kamchukua kamleta hapo nyumbani.
Kwa hiyo mnakaa na mtoto ambaye ameshakufa humo ndani.
Unajua nini shoga yangu? Kitu ambacho kinachoniumiza kichwa.
Mm. Mm.
Yule mtoto nilimuuliza siku ile, huyu mtoto atakula nini? Akasema atakuwa anakunywa damu na nyama za binadamu.
Ha, damu.
Wewe unadhani yule Musa anazitoa wapi?
Mm.
Yaani naona kabisa kifo changu kinakaribia. Nitatafunwa humo ndani.
Ha, sasa kwa siku zote hizo damu na nyama zitatoka wapi?
Yaani hapa mwili wangu hauna nguvu, nimeishiwa pozi ujue. Sio yule Epi mnaomzoea, Epi mwongeaji, lakini sasa hivi kidomo.
Mm. Pole dadangu, kwa sasa hata mwenyewe sidhani kama.
Shikamoni.
Marahaba, ujambo Musa?
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Unamwona?
Mm.
Kaenda kumchimbia dawa huyo msukule wake, aende akamlishe huko ndani.
Sana. Kwa hiyo kwenye jumba ndo akatoka kuchukua hizo dawa za kumpatia huyo msukule wake.
Ndiyo, na sio humu tu, anaendaga hata mapolini huko anaenda kutafuta dawa. Yaani watu wasichokijua, shida sio kama siwezi kukaa na mdogo wangu. Naweza. Tatizo matendo yake anayoyafanya sasa hivi nayaogopa. Na yani navumilia lakini nachoka, siwezi kuishi naye kwa kweli.
Kwa saizi nani atakayekubali kukaa naye huyo Musa?
Yaani mimi hapa nakaa siku zangu mbili tu.
Kama nikiona mambo yake yanazidi kuwa meusi, namuita kakake huyo anayejifanya yeye ndio kipaumbele chake. Amchukue mdogo wake aende naye huko kwa wazee wao.
Basi mimi nikuage tu nikuache, maana kuna sehemu nilikuwa naelekea.
Sasa uende wapi? Yaani mnataka mniachie tena mzigo. Mimi nikajua hata umekuja kunipoza ndugu yangu, uishi na mimi hata siku mbili.
Hapana dadangu, kuna mambo sijaweka sawa huko. Acha niende nikaweke mambo yangu sawa. Alafu naweza nikishamaliza kuweka mambo yangu sawa naweza nikarudi.
Kuna nini? Maana umenipa, yani umenipandisha mputo mputo tu, yani umenipigia simu ghafla ghafla wakati nimekaa sina amani, moyo unadunda dunda, ikaona nikimbia haraka haraka. Kuna shida gani kwani?
Yaani bora umekuja kaka Abraham. Yaani naogopa, naomba niambie ukweli. Yaani leo nataka ukweli, uniambie huyo mdogo wako Musa ni nani? Ni mchawi, jini, mganga au nini? Yaani kama mshirikina wa kupindukia.
Ina maana hata wewe unashindwa kujiongeza kwamba Elizi kishakaa kwako kuna vitu ambavyo inataka control uvifanye, kwa sababu haiwezi kakaa hivi hivi. Elizi lazima ifanye kazi. Kwani kuna kosa gani Musa kumtibia mtu?
Yeye amekuwa mganga siku hizi. Ana mambo ya kiuchawi, katoa ungo, sijui chungu, madawa madawa, kayatolea wapi yote hayo? Mimi namuogopa mdogo wako, namuogopa.
Unajua mpaka sasa hivi bado sijakuelewa kabisa. Ina maana na wewe kwenye moyo wako unaamini kwamba Musa ni mshirikina?
Yaani kama ni hali hii inavyoendelea hivi, mimi namuogopa kukaa na mdogo wako Musa. Kama vipi mumtafutie sehemu nyingine ya kukaa naye au mpeleke huko kwa mababu zake aliopewa huo uganga.
Unajua kitu ambacho hujakijua wewe, Musa ni mtu ambaye ni mwenye huruma sana, na wakati amepewa Elizi, na ile Elizi sio kwa ajili yetu sisi, ukoo wetu sisi tu, no, sio hivyo. Ile Elizi ni kwa ajili ya kila mtu, inabidi msaidie mtu yeyote mwenye matatizo, aidha anaumwa, amezidiwa, anataka kufa, yuko kwenye koma hospitalini, inaweza kumnyanyua, kumtoa kitandani na akawa mtu mzima kabisa. Kwa hiyo sidhani kama amefanya makosa kuwasaidia watu wengine, sio kwamba itusaidie sisi tu, ile Elizi inasaidia kila mtu.
Hata kama hivyo, lakini angebidi anifate, dada, kuna kitu fulani nataka nikifanye leo. Sawa, natoka tu asubuhi, sijui kamtolea wapi yule mtoto, kamleta kamlaza hapo, eti anataka mfufue. Wewe unaona ipo sawa hiyo?
Ina maana kwamba wazazi wake si wanajua kwamba Musa amemchukua mtoto wao kuja kumtibia huku nyumbani?
Yaani hakuna ndugu yoyote anayejua wa yule mtoto. Yaani Musa kajitusha mzigo ule ni peke yake mdogo wako. Kamchukua yule mtoto kwenye jeneza. Familia yake kule analia, anajua anaenda kuzika mtu, kumbe gogo. Alafu anamleta hapa nyumbani anasema anamfufua. Ataweza?
Nini? Ina maana Musa amemchukua mtu kwenye, yani Musa akamchukua mtu kwenye jeneza akamtoa kuja kumtibia.
Musa na mambo makubwa kaka Abraham. Yaani kama mimi nilivyoshtuka, mtu yoyote angepita pale lazima ashtuke. Nimekupigia simu uje haraka haraka umkute mdogo wako anachokifanya. Hivi ni kweli? Inaingia kweli kwenye akili?
Kwa hiyo Musa yuko wapi sasa hivi?
Yupo huko mapolini anamchimbia huyo mtoto dawa, na akasema, yani kuna kitu kimoja nilimuuliza. Nikamwambia huyo mtoto atakula nini? Atasema atakunywa damu, nyama za watu anatolea wapi? Na hizo damu za watu anatolea wapi? Mwisho wa siku atakuja kuniua mimi. Mimi haya maswala ya kiuchawi siyawezi. Tuondoke au bado nakaa hapo? Twende ukamwambie.
Nimepata taarifa zako.
Taarifa gani hiyo?
Umeanza kumtibia mtu pasipo na taarifa yoyote ile. Haujamshirikisha dada yako na wala haujafikiria kwamba inaweza katokea madhara yoyote alokaanza kuathiri mkoo mzima.
Najua dada ndo amekwambia. Na mimi na dada tulipishana lugha kidogo tu ya Kiswahili kwa sababu alikuwa hataki mimi yule mtu nimtibie na mimi nataka kumtibia.
Kuna vitu hauvijui, inatakiwa uulize kwamba hapa inabidi nifanye kitu fulani, hapa nifanye kitu fulani, ili mradi tu usifanye makosa. Ndio maana ipo dada yako pale, lakini dada yako amekuja kunilaumu, umefanya vitu bila kumshirikisha. Anaogopa kwamba inaweza katokea jambo lolote lile.
Mjomba, ile ilizi sio ya kwenu peke yenu. Ni ya watu wote ambao wanahitaji niwasaidie. Na mimi unajua na moyo wa huruma. Kwa hiyo alitoa ile ilizi sio kwenu peke yenu. Inabidi watu ambao naona anahitaji inabidi nimsaidie.
Sawa, unataka kumsaidia yule mtoto, si ndio? Na je, vipi labda likawa tatizo kubwa, na kwa sababu sisi ukoo wetu ni watu ambao tunaowindwa, Tuko kwenye vita, sio kila mtu anatamani kitu unachokifanya. Sio kila mtu anayeangalia unafanya kitu kizuri kwa jamii mtu anapenda. Kuna wengine wanaloza husuda, wanaloza chuki. Wengine hawapendi kitu unachokifanya wewe.
Imebakia siku chache tu mrudishe kwenye binadamu wake wa kawaida. Kwa hiyo naomba mnivumilie kidogo tu kwenye ukoo wetu mpaka nimalize hili swala.
Kwa kitu unachokifanya, siku nyingine unauliza dada, dada anakuja kuniuliza mimi. Alafu tunakuchunguza kitu ndo unakifanya, si ndio?
Sawa, nimekuelewa.
Utachanganya na hii dawa.
Asante.
Ukitaka kufanya fanya hiyo dawa inabidi nayo uitumie.
Aisha, nimerudi kwa mara nyingine. Usitumie rafiki yoyote au mtu yoyote wa nje, kwa sababu hutoweza kufanikisha chochote. Aisha, tumia ndugu, familia, hao ndo wenye damu ambazo zinaweza kutufanikisha kupata hiyo ilizi, Aisha. Hivyo sasa usijaribu, usifanye makosa kutumia watu wa nje, hutoweza kufanikisha chochote Aisha, hata siku moja.
Sawa, nimekuelewa.
Mimi naondoka kutoa taarifa kwa majini wa majini wa majini.
Sofia,
Umenitaja dada?
nimekuita Sofia.
Kwani mimi nawe tunafahamiana?
Ndiyo. Ina maana unikumbuke?
Ndio kwanza nakuona leo dada.
Sijui, ila huenda kweli haunijui au unikumbuki. Ila si unajua ile familia ya mzee Chande ni kubwa, ila na mimi ni mmoja kati ya ile familia.
Na vipi dada, mbona upo kwenye mavazi hayo? Alafu chini upo peku, hujavaa hata viatu. Shida nini?
Ndiyo, lazima unishangae kuniona kwenye mavazi haya. Ila nilipata msiba, nilipotelewa na mume wangu, ndio maana unaniona hivi.
Ehe, niambie umeniitia nini?
Nilikuwa naomba nipeleke kwa kina Musa, maana leo familia yote tuna kikao pale.
Lakini mimi sina taarifa kama kuna kikao cha familia leo, na mimi ni mmoja wa familia.
Sijajua ni kwa nini hauna taarifa, ila ni hivyo, leo kuna kikao na wanafamilia wote tunakutana pale. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu nisaidie kunipeleka kwa kina Musa.
Basi sawa, maana mimi nilikuwa naenda kazini, lakini umenipa taarifa za hicho kikao, na mimi ni mwanafamilia, lazima niwepo kwenye hicho kikao, labda tu alisahau kunipigia simu. Basi tunaweza tukaenda tu kwenye kikao.
Sawa.
Si twende?
Ilizi ya kifo ndo chanzo cha uhai wangu.
Kuzikisikia sauti za wachawi kwa mbali, kwa mbali.
Nilikwambiaje? Nilikwambia usisubutu kurudi hapa bila Ilizi au Musa. Imekwaje umenirudia mikono mitupu?
Lakini mimi nilienda nyumbani.
Wewe nimekwambia hivi, narudia tena. Naomba urudi ukaniletee Musa au Ilizi, umenielewa? La sivyo nitakuteketeza kwenye ulimwengu utaonekana tena. Ondoka hapa.
Ilizi ya kifo ndo chanzo cha uhai wangu, cha uhai wangu. Huku zikisikia sauti za wachawi kwa mbali, kwa mbali. Ilizi ya kifo ndo chanzo cha uhai wangu, cha uhai wangu. Huku zikisikia sauti za wachawi kwa mbali, kwa mbali.